Msoda kabisa mpenzi mtazamaji, leo kwenye makala yetu ya mizani kwenye runinga ya Hope TV, kwenye Dira Hope TV tunaye mgeni ambaye sote ama wengi wetu tumfahamu, Bwana David Mwaure Waihiga. Ni Mkenya mwenzetu ambaye amekuwa katika masuala ya kisiasa, amekuwa katika masuala ya kidini, pia ni mhubiri. Na hivi majuzi aliweza kuteuliwa katika bodi ya hazina ya masuala ya mazingira, ukipenda NetFund, kama mwenyekiti wa bodi hiyo. Bwana David, karibu katika studio zetu za Hope TV kwenye makala ya mizani. Labda utueleze tu safari imekuwaje mpaka hapo ulipo katika uwenyekiti wa bodi ya NetFund.
Mimi kama watazamaji wanaweza kukumbuka, nilikuwa kule katika kinyang'anyiro, nilikuwa baadhi ya wale wane, na najua labda utaniuliza swali, na tukagombana, tukarumbana, tukajaribu vyote, na sasa niko hapa. Mimi kuna wakati nikulifika na nikaangalia, nikatazama, nikaona na nikaona ya kwamba siwezi nikaingia, na mimi nikakubali ya kwamba nimeshindwa, na kwa vile ni lazima kama kiongozi nipeane mwongozo kwa njia moja kama ingine. Sasa hiyo tulikuwa tumemaliza kufanya kura zote, ilikuwa ni mahali ya kutangaza kule katika ile televisheni ama screen, na hasa niliweza kuona nani anaongoza, na ikanibidi acha niwaambie wananchi. Na mimi kutoka siku hiyo nikaingia katika hali ya kumtakia mema kiongozi, kumwombea kama mhubiri, kama vile neno linaniambia, na kumpa muda ili tuone vipi, kwa sababu hata ingawa kule katika uchaguzi ama kampeni tunasema mengi, ukweli wa mambo tukishapita upande ule mwingine kutoka tarehe 9 mwezi wa 8, sasa reality inakuwa mengine. Kwa hivyo nikarudi katika ofisi yangu mimi, ile kazi nyingine, mimi pia ni wakili na wakili wa miaka mingi, nikarudi kuwahudumia wananchi kwa mambo ya haki na mengineyo, na hilo ni jambo pia na ni huduma. Sasa nikiwa hapo siku moja rais akakumbuka, kuna yule na pia ni kiongozi, simchague pia alete uongozi, alete contribution yake. Safari imekuwa hivyo ndugu yangu.
Turudi kule Bomas kidogo mwaka 2022 Agosti, ambapo ulisema kwamba unamuunga mkono wakati ule William Ruto kama pia mgombea kama wewe alikuwa anaongoza kwa kura. Yaani kabla yeye kutangazwa kuwa mshindi na IEBC, ulimuunga mkono ukasema kwamba unamuunga yeye mkono, unafikiri yeye ni kiongozi ambaye anaongoza na atatangazwa kuwa rais. Ulikuwa na fikra zipi? Ulikuwaje na uhakika kwamba huyu kwa kweli atashinda kwa rais? Ulikuwa na uhakika upi? Maana pia kulikuwa na Raila Odinga, kukawa na Wajackoyah pia. Mbona hungeunga mkono mmoja?
Hawa wengine ndugu zangu, ukweli wa mambo, unajua kwa muda kama wa siku 4 wakati wa kuhesabu kura, Rais William Ruto, Daktari William Ruto alikuwa anaongoza, na tulikuwa tumefika mahali ambapo tumekuwa na experience zingine kama hizo, wakati tension ilikuwa inaenda juu, na mimi kama kiongozi nikasikia niko na jukumu ya kuambia Wakenya this is the way we are going, na vile nimeona huyu ndio anaongoza, na mimi haijalishi ni vipi IEBC itatangaza, mimi naona huyu ndio ameshinda, na mimi ningesema tumuunge mkono.
Ndio.
Katika demokrasia ambazo zimeendelea mbele, wakati mwingine hata hawangojagi mpaka IEBC yao itangaze. Na kile ningesema, kuna mambo mawili ambayo kule kutangaza kwangu kulileta katika Kenya. Kuna wale wameniambia, lakini hata mwenyewe nikasikia kwamba ilikuwa jukumu yangu kupea hata wale walinipigia kura mwongozo. Kuna kitu ambacho kilileta, niliambia kwamba wengine walisema ni kama mimi nilisemea huu uchaguzi mate na hali ya amani, kwa sababu wengine walikuwa wakasema unamaanisha kwamba mtu ambaye alikuwa katika uchaguzi anaweza kukubali kushindwa. Hili si jambo ambalo katika Kenya limepatikana.
Bwana Mwaure, hauoni kama labda kunakuwa na wakosoaji ambao wanasema Mwaure yule alikuwa ni karagosi cha William Ruto wakati ule, aliwekwa pale tu ili kuharibu kura na kisha baadaye akubali kushindwa ili amuunge mkono rais?
Watu wangeweza kusema vile, but ukweli wa mambo, hata mimi nilifikiria anaweza kuchaguliwa. Na wengine wakiniuliza, anasema tu nilibakisha kidogo tu.
Na mimi nashukuru Mungu na Wakenya kwa sababu atakuwa baadhi ya wale wane. Hiyo ni baraka na hilo ni dhihirisho fulani.
Lakini swala la pia la mhubiri ama kiongozi wote wa kidini kujihusisha na siasa, hauoni kama ni jambo ambalo linasababisha jina lake kidogo kuchafuliwa kisiasa? Maana unajua wengi wanaamini kwamba ukiingia kwa siasa lazima uwe na roho ngumu.
Siasa kwangu ni uongozi. Uongozi unatakiwa kuwa wa watu wa imani, watu ambao wako na uadilifu mwema, watu ambao hawataki mambo ya ufisadi, watu ambao watajali mtu mdogo, kwa sababu hata nikisoma imeandikwa kwamba kazi ya kiongozi ni kujali ambao wale hawajiwezi, wakipata wanagawa vilivyo. Na katika hali ya maumbile, hata hali ya kimungu, Mungu anachukua hasira sana ikiwa mtu atakuwa kiongozi awanyanyasi wananchi. Siasa ambao nasema ni uongozi iliumbwa kwa watu kama mimi na wewe na mwingine ameketi hapo anasema sio yangu, sina pesa ya kutosha na mimi sina hivi, wewe ndiye labda yawezekana umefanya. Yaani siasa huenda vibaya ama watu hupata uongozi vibaya kwa sababu watu haendi, hawajitokezi wachaguliwe ama haendi kupiga kura. Sisi ndio the cause.
Wewe kujihusisha na siasa kule na baadaye kumuunga mkono William Ruto wakati ule ambaye sasa ni rais, na wafikiri ndio sababu maalum ambayo ilisababisha mpaka akasema haya, aliniunga mkono akakubali kwamba nimeshinda, basi na wakati wangu wa kusema kwamba asante kwa kumpatia kazi hii ya kuwa mwenyekiti wa Nile Fund.
Vile najua ni ya kwamba katika taratibu za kidemokrasia, isipokuwa ni hapa tu hatujafanya hivyo, mara nyingi wale ambao wamechaguliwa huwahusisha wale ambao walikuwa pamoja katika uongozi, kwa sababu wanakuja kugundua na kuamini ya kwamba wale ambao mlikuwa nao katika uchaguzi, kuna contribution, kuna jambo fulani, kuna mambo fulani walikuwa wanasema na inaweza kuleta benefit kwa serikali yangu. Ukweli wa mambo kama yangu ilikuwa ya kujali Kenya, ya kutaka kumfanyia mwananchi mema. Kuanza sasa ati kurumbana na yeye na rais haingekuwa haki.
Kuna swala ambalo linawauma Wakenya sana la kuhusu mswada wa fedha na gharama ya maisha, na hili donda dugu kabisa la masuala ya ushuru. Wakenya wanaona kama serikali ya Rais William Ruto imewalimbikizia mzigo wa ushuru, ushuru, ushuru na pia gharama ya maisha.
Ukweli usemwe, hali ya gharama, na sio sasa, hata wakati tulikuwa tunafanya kampeni, imeendelea kuwa juu, na Wakenya, hata Wakenya ambao ni wa kiwango changu, nimesoma na ofisi, nina jukumu nimepewa, hata sisi tunasikia yale maneno. Na so sio tu mwananchi mdogo. Na nimekuja kufikiria haya mambo, mbona tuko katika hii hali ya anga, kipi kinaendelea? Nimesikia pia vile mimi niko na wafanyikazi, niko na ndugu na dada, vile kilio kiko kule chini. Mimi najua kuna jambo fulani lilitendeka wakati rais alipata huu uongozi. Tukuje kwa hii mambo ambayo inaitwa hii finance bill. Nimetarajia mwenyewe labda rais atakaa chini waangalie tena na wasikize yale mambo wananchi wanasema. Naamini ya kwamba labda chochote kiko katika ile bill kitahitajika siku moja, kama sio sasa, labda mwaka ujao.
Na Bwana Mwaure, upinzani Azimio wa Kenya wanasema kwamba Rais Ruto ana mpango wa kuongeza muda ama kubadilisha katiba ili aongeze muda wa kuongoza. Ina maana kwamba badala ya kuongoza kwa miaka 10 azidisha, baada ya miaka 10 pia azidisha ili aweze kutawala zaidi. Nafikiri ni kweli?
Ndugu yangu, sijaona ushahidi wowote. Na unajua katika siasa watu wengine wanatumia mambo kama yale, lakini sina ushahidi wowote, kwa hivyo siwezi nikasema ni kweli, lakini na sijui kama ni kitu anajua ambacho wengine hawajui. Kwa hivyo nafikiria ile tu ni hali ya kuleta mambo ya hali ya hewa inaenda juu ili waangaliane hapa. Vile ningesema wacha tu constructive criticism na mambo ya kuleta opposition ni mambo ambayo iko katika ndani ya demokrasia katika siku hizi na mambo ya uongozi.
Tofauti na wewe kuwa mwanasiasa, wewe kama mhubiri, wafikiria ni kipi hasa kinamfanya mhubiri ama mtu fulani mpaka anaamua kwamba Njia hii ambayo anatumia mafunzo ya kidini ni ya kumpotosha muumini wangu. Ni kipi hasa ambacho kinasababisha haya? Ni kutokana na kisa cha kule Shakahola, kaunti ya Kilifi, ambako mhubiri mmoja kwa jina Bwana Mackenzie anashukiwa ama anatuhumiwa kuwapotosha waumini wake katika kanisa.
Ya kwanza, hata bila kungoja sana, tungesema ya kwamba kulikuwa na failure katika mambo ya intelligence, na ni vizuri ya kwamba kuna majopo, jopo ni kama majopo mawili, moja ya kuangalia hali ya dini na ingine ambayo yamechaguliwa ili apate ushahidi vile ilivyo. Lakini kama mhubiri ningesema, unajua hata wakati wa Biblia kulikuwa watu kama hao wapotofu na wengine, na hata wakati mwingine nikashindwa, wale ambao wametajwa, je, walikuwa wahubiri? Walikuwa hata waumini? Ama ni watu walikuwa na ajenda zingine? Yawezekanaje ukafanya hivi? Yawezekana hawa kweli ni watu ambao walikuwa wanamuomba na kuhubiri Mungu aliye juu, muumba wa mbingu na nchi na kuumba sisi, ama hawa ni nani? Na kweli wa mambo, mimi niko hapo naungana nao, anasema yule hakuwa mhubiri, yule hakuwa Mungu tu ambaye anamjua Mungu. Vile nimeona wahubiri wakisema, na ni jambo zuri, tupeni fursa, na kama kuna sheria tutaweka, sisi wenyewe tujiangalie, tujichunge, tutawaambia ni nani ambao ni wahubiri wa kweli ama sio wa kweli.
Naam, sawa sawa. Tuzungumzie NETFUND kidogo tumalizie. Mkenya angependa kujua labda hajawahi kusikia kuhusu hazina ya kudhamini masuala ya mazingira NETFUND. Labda baada ya wewe kuteuliwa kama mwenyekiti wa bodi ya NETFUND akajua basi kumbe Mwaure ni mwenyekiti wa NETFUND, kwamba kuna kitu kinaitwa NETFUND. Muelezee Mkenya NETFUND ni nini na kazi yake hasa ni nini hasa.
Hili shirika la NETFUND liliundwa ili kusaidia wale ambao wanajihusisha katika hali ya kuhakikisha kwamba tumechunga hali yetu ya hali ya hewa na kuhakikisha kwamba tunaleta chini mambo ya climate effects. So limeundwa kufanya utafiti, kuwapa motisha, na pale ambapo wakifanya ma-application na ikikaguliwa inapitisha, inaonekana sio tu yale mambo tumezoea Kenya kutafuta pesa za rahisi, watawasaidia kwa hali ya kifedha na kuungana pia na vikundi vingine, hata kwenda huko nje na hapa ndani, na hata sisi wananchi tunaweza jitolea wenyewe tukaleta pesa pamoja kuhakikisha kwamba hali yetu ya mazingira imekaa vizuri. So iko also katika hali ya fundraise, na pia inashirikiana na vikundi vingine. Kuna vikundi viko ndani ya serikali ama viko kwa private sector. Kwa mfano kama sasa katika mwezi wa 9 kutakuwa na mkutano mkubwa sana wa kuongea hali ya mazingira katika hii Kenya yote. Mimi najua utatangazwa kirasmi, ambao hata utawaleta marais na NETFUND na wizara itakuwa hapo katikati. Wakati huu mimi nasema mambo mawili ambao inaweza ama kuleta chini Kenya nchi kabisa ni ufisadi na kuharibu mali ya mazingira, hali ya mazingira. Na hali ya mazingira, kuharibu mazingira na kutokujali ni kama iko katika level moja na ufisadi. Kuna yale mengine ambayo tumeongea, ukabila na kadhalika, lakini haya ndio mambo ambayo tunahitaji kuyajali katika siku za mwisho. Hii NETFUND inafanya utafiti na yale mambo mengine nimesema. Na kama we mwananchi na umehusika na mko katika vikundi ama mmesajilisha kikundi, kuna vile mnafanya, kuna yule ile hali ya mito ambayo mnaangalia, mmepanda miti ama mngependa usaidizi. Kama nyinyi sio watu feki, kama vile tunasema kutoka kule Coast na kadhalika, mfanye ma application itakaguliwa.
Na Bwana Mwaure, tumalizie na kwa sekunde 30 tu, ungempatia Mkenya wosia gani? Ujumbe gani ungempatia Mkenya wakati huu?
Vile ningesema ni tuendelee kuiombea nchi, kuombea viongozi, tuendelee pia kupigana na mahali ya ufisadi, tupande miti na tufanye mambo mengine ambayo itahakikisha kwamba mazingira yameenda vizuri. Na mwishowe, si kusema tukiona jambo ambalo silo sawa hatuwezi tukaongea, lakini tuachane na mambo ya siasa ambayo itatutenganisha, tuungane. There is hope for Kenya, kuna tegemeo kwako wa Kenya. Naamini maombi na malilio yoyote ambayo iko, Na si ati imetoka na sisi, kulikuwa COVID, hali ya uchumi duniani sio kama siku za zamani, lakini tukiendelea kufanya hivyo, umoja, maombi, kufanya kazi kwa nguvu na kuongea, Mungu atasikiza, rais atasikiza na serikali yake, na tutaenda mbele.
Na mpenzi mtazamaji, amekuwa ni mwenyekiti wa hazina ya bodi ya kushughulikia masuala ya mazingira ukipenda Net Fund, Bwana David Waige Mwaure, ambaye pia ni kinara wa chama cha Agano na pia alikuwa mgombea wa kiti cha urais katika chaguzi za kitaifa za mwaka 2022 mwezi wa Agosti. Toka katika sehemu hizi, mpenzi mtazamaji, nasema kwa heri ya kuonana tena. Imekuwa ni Mizani nikiwa nawe nahodha Dickens Luvanda.